Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة والصلاة القائمة، آتنا سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والرفيع بعث مقاما
Alhamdulillah.
إنك لا تخلف.
Alhamdulillah alladhi allafa baina qulubil mu'minin wa asbahu bi ni'matihi ikhwanan wa naza'a al-ghil min sudurihim fadhallu fi shadaid a'wanan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi alladhina iqtadaw bihi qawlan wa fi'lan wa 'adlan wa ihsanan. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'd, fa ya ayyuha al-ikhwatu al-muslimun, ndugu zangu katika imani, awali ya yote ni kumshukuru na kumhimidi Allahu subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa aliyotukutanisha kwa mara nyingine katika Ijumaa nyingine. Haya si kwa ujanja wetu kukutana hapa, wala kwa pesa tulizokuwa nazo kukutana hapa, bali haya ni mapenzi makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya sisi kukutana maeneo haya, na pia kumtakia ziada za rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kwetu ni kiigizo Kilichokuwa madhubuti na ni bora zaidi. Allahu Subhanahu wa Ta'ala ametuthibitishia hayo pale aliposema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sisi tayari tushakuwa na kiigizo chema ambacho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, na wasieni kama ninavyoihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kwani miongoni mwa mafanikio ya mwanadamu yametengenezwa katika misingi ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, biaunillahi Subhanahu wa Ta'ala, Ijumaa ya leo tutakuwa katika aya yenye kusomwa wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hii aya bila shaka inasomwa na wengi. Hii aya bila shaka inafuatiliwa na watu wengi, lakini masikitiko, hii aya ni wengi au wachache hawataki kuifuatilia inavyotakikana. Allah anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na dini ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Ndugu zangu Waislamu, makusudio ya aya hii ni sisi kushikamana na maamrisho yote yaliyo ndani ya Qur'ani kwa kuifuata dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa Waislamu katika kila sehemu tunayoishi tutengeneze mshikamano uliokuwa madhubuti. Leo tunakuwa sisi mutafarikan, watu wenye kujigawa, kila mmoja hampendelei mwenzake lililokuwa zuri, kila mmoja anamwombea mwenzake mabaya yamkute. Ule mshikamano kwetu umetuepuka, ule mshikamano kwetu umetuondoka. Tunapaswa sisi tushikamane kwa hali na mali, mpaka imefikia hatua kuna mtu akatolea mifano namna mshikamano wetu uwe, akasema kama unavyoliona chanuo, ule mshikamano wa chanuo ndo sisi tuwe hivyo. Kiungo cha mwanadamu chochote kikipata tatizo, basi mwili wote unapata usumbufu. Sisi hatupo katika jambo hilo. Leo magomvi yamekithiri, tofauti zimekithiri, kwa sababu tumeacha aya Mwenyezi Mungu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hakuna njia ya kuupeleka mbele Uislamu hapa ulimwenguni kama si mshikamano wetu sisi wenyewe. Mashehe tushikamane, na wasiokuwa mashehe tushikamane, wenye uwezo tushikamane, mafukara tushikamane, alimradi Uislamu uende kwa hatua kubwa. Leo imefikia hatua shekhe fulani humsema shekhe fulani, wote Waislamu. Imekosekana wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ukimuona mwenzako ukakosea kwa namna yoyote kibinadamu, alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah. Mwenzako kateleza kibinadamu, Pale itumie aya ya Mwenyezi Mungu yenye kusema ud'u ila sabili rabbika bil hikma, lingania katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa hikma, sio unaenda kumzungumzia mtu nje. Mwite, kaa naye chini, faragha, zungumza naye. Huo ndio mshikamano unatakikana. Leo tumekuwa tofauti kabisa. Ndugu zangu katika imani, mbora katika Waislamu waumini si yule mwenye tabia ya kuwasema wenzake vibaya vibaya, bali ni yule ambaye mwenye sifa ya kumwona mwenzake kakosea, anamuita kwa utulivu, anakaa naye chini. Haijalishi cheo chake, haijalishi mali zake, hajalishi ufukara wake, madhali amekosea, akamwita akazungumza naye kibinadamu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ndugu zangu Waislamu, tukiutizama Uislamu tutaona wazi kuwa ndiyo dini inayokubaliana na ulimwengu mzima kwa wakati wowote, mahala popote. Uislamu kinamna gani? Kwanza wakikaa wanakaa vizuri, tunakaa kwa kuheshimiana, tunakaa kwa kupendana, na ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi mafundisho ya Mtume tumeacha, kitabu cha Allah hatuna habari nacho. Sisi tunaangalia dunia tunapokwenda. Leo mtu amejaliwa neema ya Allah mali, lakini anashindwa kuwatizama mafukara, majirani zake. Haya yote kwa sababu hatuna ule mshikamano. Ndugu zangu katika imani, Uislamu umeweka kipimo maalum nacho cha kumtukuza mja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kipimo hicho ni nini? Attaqwa. Kwanza ni ucha Mungu, alafu kile kitendo cha kupendana wenyewe kwa wenyewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi yake, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsi, mpendelee au wapendelee watu lile jambo unalipendelea nafsi yako wewe. Wapendelee watu lile jambo linaloipendelea nafsi yako. Kama nafsi yako inachukizwa na wizi, basi nawe usimuibie mtu. Kama nafsi yako inafurahishwa, ukiingia kufanya ibada nafsi yako inafurahi, basi na wewe mlinganie mwenzako aingie katika ibada. Sio wewe unafanya ibada mwenzako asiyefanya ibada ukamwita kafiri. Hii katika Uislamu haipo, bali wewe unatakiwa umlinganie yule mtu, naye asal khairi Mwenyezi Mungu akambadilisha ukawa naye katika ibada. Hivyo ndugu zangu Waislamu, hadithi hii pia inazidi kutuonyesha jinsi Uislamu ulivyokuwa ni dini ya usawa kwa watu wote, haibagui rangi, kabila, utaifa. Uislamu ni dini ya usawa kote. Jambo lolote unaloliona kuwa ni zuri, hili jambo kwangu ni zuri, hebu hili jambo lilokuwa zuri lipeleke kwa wengine lizidi kuwa zuri. Hili jambo kwangu baya, basi usilipeleke kwa wengine likawakera, likawaudhi. Na ndio Uislamu unatakikana tuwe hivyo. Ndugu zangu Waislamu, tukiyafanya haya Ya sisi kupendana, kujaliana. Jambo lako umeliona limekutanza, uliwezi, mtafute pia mtu mwenye hikma na busara, kaa naye chini, mzungumze, huenda akakupa njia mbadala ambayo wewe hukuifikiria. Hii yote hatuyafanyi kwa sababu tumeacha aya ya Mwenyezi Mungu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim.
Amin. Amin.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Amin. Amin. Amin.
Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba.
Allahu Akbar.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi taratan ukhra. Ndugu zangu Waislamu, na wahusieni tena kama ninavyoihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunamalizia khutba kwa kuisoma aya tulitoka kuisoma hivi punde yenye kusemwa baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vinginevyo Waislamu wote ni ndugu. Waislamu wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, hivyo patanisheni baina ya ndugu zenu. Watu wamegombana, kugombana kwa mwanadamu ni jambo la kawaida. Wewe ukaona hawa wameshagombana, tumia njia ya kuwapatanisha. Hii ni aya. Sisi wote ni ndugu. Mwanzako kakosea, mwite, au wanzako waelewani, wanzako wawili waite, wapatanishe. Fa aslihu baina akhawaykum wattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu na muogopeni Mwenyezi Mungu, la'allakum turhamun, ili mpate rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kitendo cha kufanyiana sulhu baada ya kugombana watu, ukawaita ukawaweka chini, usitizame umri wako, kwa kuwa ni mdogo, waliogombana ni wakubwa, kwamba nikiwaita nitakuwa nimewadharau. Tengeneza mazingira ya kuwapatanisha hawa, kuwakutanisha kwanza, alafu wapatane. Ni mtihani kwa Waislamu kuto kuzungumza. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yenye kusema watu aina mbili hao tuangalie Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Ithnani la yanzuru Allahu ilaihima yauma alqiyama, watu wa aina mbili hatuwatizama Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mtu wa kwanza nani? Qati'ur rahim, mwenye kuukata udugu. Nikifa usinizike, usije msibani. Nikiwa na tatizo nyumbani kwangu marufuku. Huyu mtu wa kwanza huyu hatotizamwa na Allah siku ya Kiyama. Na mtu wa pili, wajaru su, na jirani aliyekuwa mbaya. Na imefikia hivyo hivi sasa hatua hiyo, jirani hazungumzi na jirani mwenzake, Tena si yeye tu, mpaka familia kaikataza watoto wake na mkewe asiende nyumba fulani, ilhali ujirani tunatakiwa tuishi nao vizuri, ndugu tunatakiwa tuishi vizuri. Lakini leo ndugu ndiyo adui yako, ndugu yako mwenyewe. Lakini haya yote yanatokea kwa sababu kitabu cha Allah tumekiweka pembeni. Haya yanatokea kwa sababu hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatuna habari nazo. Amekukosea ndugu yako, mwite. Ukimwonea haya kumwita, tumia watu, mimi na fulani hatuzungumzi, kita moja mbili tatu. Ikiwezekana uwe na kosa usiwe na kosa, jishushe ili kuitafuta suluhu, jishushe. Lakini mtu akijishusha anajiona kama kajidharau. La, unapotafuta suluhu jishushe. Hivyo ndugu zangu Waislamu, turudini katika mafundisho yaliyokuwa ndani ya Uislamu ili tuweze kupata rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola wetu mtukufu, tunakuomba tujalie tuyafuate maneno haya, tuyasikize maneno haya na kuyafuata kikamilifu. Tukuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala uwaondolee adhabu za kaburi wote waliotangulia mbele ya haki. Birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha amarakum bada fihi binafsi wa thanna bimalaikatan musabbihatan biqudsi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala habibir rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabaka wa dhamma wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu fi kulli muhimman khususan minhu fil asr al-ariq amiril mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq at-taqi wa ala zahidi awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Umar bin Khattab wa ala jami'il Qur'an amirul mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa ala asadillahi al-ghalib amirul mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib. Allahumma ighfir lil kulli minal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Iqimis salat.